Mimi nilikwenda mwenyewe polisi kwenda kufahamiana na kamanda mpya wa polisi na RCO mpya, kwa sababu tangia mwezi wa tatu kabla ya bunge la bajeti aliondoka RCO na RPC. Kwa hao wageni mimi nilikuwa sijafahamiana nao. Kwa hiyo nilikwenda baada ya kufika jimboni, nilikwenda kuonana nao kwa minajili tu ya kufahamiana na kupeana mawasiliano na kutaka ushirikiano. Kwa nilipofika pale RCO akasema hata hivyo alikuwa ananihitaji na wakahitaji kuchukua na simu zangu na mawasiliano yangu kwa maelezo kwamba wanachunguza mambo mawili. La kwanza kwamba wakati wa bunge la bajeti mimi nilisema bungeni kuhusu masuala ya mgodi wa Nyamongo na kwamba wananchi kwa kauli hiyo niliyoisema bungeni wakaingia mgodini. Hilo la kwanza. Lakini la pili kwamba mwezi wa tatu tarehe 10 mwaka huu nilifanya mkutano Sirari, na kwa maelezo yao kwamba nikasema kauli inayohusiana na kuhamasisha kilimo cha bangi. Sasa makosa yote sio ya kweli, kwa sababu kwanza kauli yoyote ninayoitoa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inalindwa kwa mujibu wa katiba ibara ya 100 inayohifadhi majadiliano na mazungumzo yoyote mbunge anayosema bungeni, lakini pia inalindwa na sheria ya Power and Privileges of Parliamentary Act ambayo inatoa nguvu kwa bunge kufanya majadiliano yoyote bila kuingiliwa. Kwa hiyo baada ya hapo jana nilikwenda kuripoti kituo cha polisi, kwa ndo nikawekwa kituoni kuanzia jana mpaka leo sasa mnavyoniona.
Mimi kwa jina naitwa Alex Masaba, ni wakili na nilikuwa kwa issue hii nilikuwa nimekuja kwa ajili ya Mheshimiwa Heche ambaye alikuwa ameshikiliwa na jeshi la polisi na alishikiliwa kwa tuhuma mbili. Kwanza ilikuwa ni kwa uchochezi kama alivyoeleza mwanzo kwa kauli zake za bungeni ambazo na ameeleza pia zina kinga kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria ya haki na madaraka ya mbunge. Chochote anachokisema kina kinga na hakiwezi kuhojiwa na chombo kingine chochote. Lakini cha pili ambao wamezalisha kutokea pale kwenye uchochezi ni kwamba aliruka dhamana. Kwa maana hiyo sasa angalau leo amepata dhamana na tunatarajia kwamba mambo yote yataenda vizuri kwa mujibu wa sheria, na hicho ndo cha msingi zaidi. Lakini niseme tu kwamba makosa yote yale yana dhamana polisi na mahakamani, kwa sababu lile la kuruka dhamana limezalishwa na lile la uchochezi. Lile la uchochezi ambao anatuhumiwa kwa mujibu wa sheria ya makosa ya jinai kifungu cha 390, kwa maana ya kwamba uchochezi ambao wanasema soliciting or inciting, bado kina dhamana na hawawezi kuthibitisha kwa sababu tayari ana kinga. Lakini hiki cha kuruka dhamana pia kifungu anachotaka kukitumia mahakama ya rufaa tayari imekifuta, kwamba wangeweza kuzuia dhamana hata mahakamani. Mipango yao ilikuwa ni kwamba kuzuia dhamana ambao tayari mahakama ya rufaa ilishatoa tafasiri kwamba hicho kifungu ambacho wamekuwa wakitumia certificate ya DPP tayari mahakama ya rufaa imeshafuta. Kwa hiyo hata wakipeleka mahakamani hawatathibitisha. Niombe tu kwamba jeshi la polisi liendelee kutenda haki. Mheshimiwa Heche amedhaminiwa na wadhamini watatu ambao ni na madiwani, na ametakiwa kuripoti kesho kwa maana ya tarehe 9 majira ya saa 4 asubuhi. Hawajatuambia nini kitakachoendelea, kama ni kumpeleka mahakamani watatueleza nafikiri kwa kesho hiyo.